Waziri wa Madini Dotto Biteko amefanya ziara katika wilaya ya Biharamulo mkoa wa Kagera na kutembelea mgodi wa Stamigold ambapo ameongea na wafanyakazi wa mgodi huo na kueleza jinsi alivyochukizwa na wezi wa madini huku akiagiza hatua za kuchukua dhidi yao.
Sasa tumefanya mafanikio makubwa hapa. Hapa katikati mmelewa sifa. Ule wizi uliokuwa unafanywa na wale wa katikati ya sentence kuna Kiingereza. Sasa wizi huo unafanywa na ninyi. Si wote, lakini miongoni mwenu. Hivi unaona faida gani? Jamani, tuulizane tu kwa haki. Unaona faida gani kutuibia wote hawa ukale peke yako? Unaona faida gani? Haya matukio ya wizi ninyi wa kawaida, si mlikuwa mnayafahamu? Na waulizeni, si mlikuwa mnayafahamu? Mlikuwa mnamwambia nani? Maanake ulinzi wa rasilimali hii ulikuwa sio kazi yenu. Shirika hili likifa, mwenye hasara sio Shamika. Bwana niwaambie ukweli. Yaani Stamigold ikifa leo, Shamika hapotezi kazi. Mnajua hiyo? Shamika ana mshahara wake huko hazina. Wengi humu hamtapata mshahara. Kwa hiyo mwenye kazi hii ambaye anapaswa kuionea wivu kwa kweli sio Shamika, ni nyie. Ninyi ndio mnapaswa mnune, mkasirike. Mkiona kuna mtu ana dalili ya kuiba, wa kwanza ulie na machozi kabisa, umwambie wewe unataka kutukosesha kazi. Jamani, kazi ngumu. Mungu amewapa bahati ya kuwa kwenye mgodi huu, uleeni mgodi huu. Mkiulea na nyinyi utawalea. Motisha hiyo ya kuwafanya wafanyakazi wajione sio vibarua inaanza polepole, hata kuwapa mikataba ya miaka miwili. Mimi nilikuwa nafikiri kama tuna mgodi ambao tunauona una maisha marefu, tuwape watu mikataba ya muda mrefu, lakini unawapaje watu hao hao wanakuibia? Sasa ukiwa waziri wa madini, kwenye mgodi wako unaiba, na kwenye migodi ya watu binafsi wakiibu na kamata watu mnapeleka magereza. Hapa kwako unafanyaje? Eti niwafanyeje sasa? Na mimi nashangaa kabisa. Ni kweli wako mahakamani, ni kweli. Kamilisheni taratibu za mahakama. Mkikamilisha taratibu za mahakama, mchukue hatua za ndani. Watu wa namna hiyo mimi sidhani hata kama mnawahitaji kuwa hapa. Hata aliyetuhumiwa. Tusidanganyane hapa. Tusidanganyane hapa. Na mimi nakueleza mtendaji mkuu wa mgodi, hili tukio liwe la mwisho, likitokea jingine hutakuwa hapa. Na kuapia kabisa, hutakuwa hapa. Na wewe mtendaji wa Stamico, likitokea tukio jingine na wewe hujachukua hatua, na wewe hutakuwa hapa. Tuseleane kwenye mali za umma. Haiwezekani mtu mwingine atuibie dhahabu hapa, tena anaiba kwenye plant. Si bora tupavunje hapa, tuwape wachimbaji wadogo tuokote mrabaha. Hatutazalisha madeni, hatutakuwa na liabilities nyingine. Watakuwa ni wachimbaji wadogo na sisi. Tunamweka RMO hapa, Mlekwa yuko wapi? Huyo hapa. Anakuja hapa, tunaweka afisa madini, tunaokota mrabaha, kila gramu inayotolewa 7% tunakusanya. Na service levy inalipa kwenye halmashauri. Tutakuwa tumepoteza nini? Kuliko kuweka watu wachache, mnadanganya na matajiri fulani pale Mwanza, mnawapelekea dhahabu, halafu mnawaacha Watanzania wengi hawa wanalala njaa. Haiwezekani. Kwa hiyo wale wote na majina yao mimi ninayo hapa. Hawa wote, hata wale waliopewa binding over, mwenyekiti wa bodi, ninakuelekeza mchukue hatua za kiutumishi dhidi yao. Mchukue hatua za kiutumishi dhidi yao. Na wale walioko mahakamani wakimaliza kesi yao wakashinda, amina, lakini lazima kuwe na hatua za ndani. Sitaki kuonekana naingilia muhimili wa mahakama. Naongea kwa tahadhari. Ningeweza kufyatuka vinginevyo, lakini nazungumza kwa tahadhari kwa sababu najua wako kwenye vyombo vya sheria. Acha wawe tried, halafu haki ipatikane. Ikishakupatikana haki kwa upande ule, kuna haki nyingine iko huku kwa upande wa mahali pao pa kazi na sheria za kazi.
Lakini nataka niwaambieni, biashara ya kuiba tena kwenye nchi hailipi. Tena bora uibe kitu kingine, usiibe madini. Unatafuta jela, unatafuta umaskini. Unatafuta jela, unatafuta umaskini. Na mimi nawaambia wengi wenu humu, nimewapita umri, nawaambia kama kaka yenu, ridhika na ulicho nacho. Chunga tamaa mbaya. 20% aliwahi kutupa kanuni ya maisha.